Nijenge pale, nijenge nyumba. Wa ashara ila akamatin murtafi'a, akaishiria kwa mkono wake au kwa kidole chake, ila akamatin murtafi'a, sehemu ya kilima ambacho kulikuwa kuna umeinuka juu. Pale kulikoinuka juu pale kuna ishara, ndipo aliponiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi nijenge nyumba. Hina idhin au inda idhin, hapo ndipo ambapo Ismail pamoja na Ibrahim wakaanza kufanya kazi ya kujenga nyumba. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail falamma irtafa'a albina, nyumba ilipoinuka juu, ndipo pale Ismail alayhi salam akaenda akamchukulia babake lile jiwe akaliweka, akalipanda Ibrahim alayhi salam, fawada'ahu lahu, akaliweka kumwekea babake, faqama alayhi, akasimama juu ya jiwe lile Ibrahim alayhi salam, wa Ismail yunawiluhu alhijara, Ismail anampa mawe babake na babake anajenga, kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Na hili ndilo likawa maqam Ibrahim, ambayo ni maqam ya Ibrahim iliyotajwa ndani ya aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hii iliyotangulia. Baada ya kumaliza kazi hii alifanya Ibrahim alayhi salam na kuijenga pamoja na mwanawe, kisha ndipo akaambiwa watahira baitiya litaifina walakifina waruk'i sujud. Kwa hivyo amri ya kujenga nyumba baada ya ilipoteremka, wakajenga nyumba ya Kaaba pamoja na mwanawe, na wakaamrishwa hii nyumba ya Kaaba waliojenga waitakase. Baada ya kumaliza hizi shughuli na kazi hii, Ibrahim alayhi salam sasa ashamaliza kazi zake zote. Baada ya kumaliza kazi zake zote akarudi kwenda zake, na hii ndiyo ikawa safari ya Ibrahim ya mwisho. Falam yarji ba'da dhalika Ibrahim famat, akafariki huko huko Ibrahim alayhi salam kule kule alikotoka mji wa Sham. Tumefahamiana vizuri hapa ikhwan. Kwa hivyo jumla ya safari ni ngapi ayu alikhwa? Safari ni 4. Sasa tuje hapa kwa Ismail alayhi salam, kisha tutachukua swali lako. Sasa Ismail alayhi salam akabaki pale Makka, akabakia Makka akaishi. Wanazuoni wa tarikh wanatuambia akaishi pale Makka Ismail muda wa miaka 130. Miaka 130. Kana min almuammarin. Akaruzukiwa kupitia kwa mkewe wa pili, sio yule wa kwanza, wa kwanza hakuzaa naye. Akaruzukiwa kupitia kwa mkewe wa pili watoto 12. Akaruzukiwa watoto 12. Nafikiri ndio lile swali ambalo nimesema tusilizungumze, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Haliko wazi sana, lakini ni kama ambaye anauliza huyu ikiwa baba amekuamrisha kuhusu talaka ya mkeo, nafikiri swali ndio hili. Alaysa kadhalik? هذا هو سؤال سام. نرجع لهذا السؤال إن شاء الله فيما بعد. هذه مسألة إن شاء الله فقهية نعود إليها إن شاء الله بإذن الله. تمام، أحسنت. طيب يا إخوان، فمكث إسماعيل عليه السلام في مكة بعد مغادرة أبيه، مكث في مكة وعاش كم؟ 130 سنة. كم رزقه الله سبحانه وتعالى من الأولاد؟ 12 ولد. Akabaki pale Ismail alayhi salam karuzukiwa watoto 12. Aliko akiondoka duniani miaka yake ilipomalizika Ismail alayhi salam, uongozi wa Makka, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi wa Makka, yeye ndiye alikuwa msimamizi wa mji wa Makka Ismail alayhi salam. Uongozi wa Makka akauregesha kwa mwanawe mkubwa ambaye alikuwa anaitwa jina lake Nabit. Jina lake anaitwa Nabit. Nabit naye baada ya muda, kwa sababu au dhurufu za kimaisha, wale wanawe wakatawanyika katika ardhi, na Nabit naye kuna riwaya mbili katika masala haya. Masala ya kwanza ni kwamba alifariki, na masala ya pili au riwaya ya pili ni kwamba tanazala anil hukmi, Nabit aliteremka katika uongozi, akarejesha uongozi ila akhwali, kwa wajomba zake. Wajomba zake ni kina nani? Jurhum, watu wa Jurhum. Kwa hivyo utawala ukaondoka sasa kutoka kwa Ismail alayhi salam, ukarudi utawala wa Makka na uongozi wa Makka ukarudi kwa wajomba zake Ismail ambao ni watu wa Jurhum. Watu wa Jurhum wakaendelea kutawala Makka, wao ndio wakawa waongozi, viongozi wa Makka baada wafati Ismail alayhi salam wa ibnihi Nabit. Tucheke historia hii vizuri ya ikhwan, tuende nayo vizuri. Pale ambapo mtatatizika mtaniambia ili nirudie.
Kwa hivyo Jurhum wakaendelea kutawala Makkah kwa muda mrefu, mpaka likaja kabila lingine kutoka Yaman. Kabila ambalo limetoka Yaman baada ya muda mrefu ni kabila la Khuzaa. Kabila la Khuzaa. Khuzaa wakaingia pale Makkah, wakakutana na hawa Jurhum, na Jurhum wakati huo wakawa wamedhoofika katika utawala. Wanazuoni wa tarikh na siyar wanasema sababu za kudhoofika katika utawala hawa Jurhum ni kwa sababu wameingia katika mambo mengi ya ufisadi na mambo mengi ya starehe na shahawat na uasharati na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo baada ya hapo walipoingia wale Khuzaa, ikawa ni rahisi kupambana nao na kuwatoa. Khuzaa ndio wakawa wao sasa ni watawala wapya wa mji wa Makkah. Kwa hivyo wakaondoa Jurhum, utawala na uongozi wa Makkah ukaingia katika mikono ya Khuzaa. Ulipoingia utawala katika mikono ya Khuzaa min al-Yaman, ukaendelea ule uongozi mpaka ukafika katika utawala wa bwana mmoja katika hili kabila la Khuzaa, jina lake anaitwa Amr ibn Luhay. Kwa kirefu jina lake laitwa Amr ibn Luhay al-Khuzai. Huyu bwana ambaye alikuwa ni Sayyid Bani Khuzaa pale Makkah, ndiye yeye alikuwa kiongozi miongoni mwa viongozi wa Bani Khuzaa, yeye akawa kiongozi wa yule wa mwisho wa Bani Khuzaa. Na katika zile safari zake walizokuwa wakifanya kama kawaida ya watawala, wanakwenda safari huku na kule, akaenda katika safari zake mji wa Sham. Alipokwenda Sham, akirudi Makkah, akawaletea zawadi kutoka Sham. Zawadi aliyokuja nao kutoka Sham ni sanamu. Wanazuoni wa tarikh wanasema jina lake ni Hubal. Makkah kulikuwa hakuna sanamu hata moja. Muda wote huu ambao tumeutaja tangu aondoke nani? Ibrahim alayhi salam kusimamisha tauhid, akaja mwanawe Ismail, vizazi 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 mpaka kabila la Jurhum likaondoka, wakaja Bani Khuzaa. Sasa Bani Khuzaa katika utawala wa Amr ibn Luhay, akaenda zake Sham. Akirudi kutoka Sham akaingia Makkah, akawaambia enyi watu wa Sham, mimi nawaletea zawadi muhimu kutoka Sham. Zawadi gani? Akawaambia sanamu huyu. Nini hii? Hii sanamu. Nani huyu sasa? Akamwambia huyu ni sanamu ambaye anafaa kuabudiwa. Na kuabudiwa kwake ni kwamba huyu sanamu anampeleka mwanadamu karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Hii ndio hoja walizokuja nazo. Kwa wakaja na sanamu wa Hubal. Hubal au jina lake lingine lolote lile litakalokuwa, ikhtilafu mbalimbali za riwaya za wanazuoni wa tarikh. Kwa hivyo baadhi ya watu wakamsikiza, wakamfuata, na wengine wakampinga. Kama vile kawaida ya mwanadamu, pindi kunapotoka jambo lolote geni, jambo lolote hata la batil linapokuja, jambo lolote la batil likiingia katika mujtama, likiingia katika society, lazima kuna watu ambao watalikubali. Kuna baadhi ya watu watakaolikubali. Wale walio na akili watalipinga, na wale dhiafu nufus, dhiafu iman, dhiafu shakhsiyya, watu ambao hawana misingi, hawana misimamo, hawana personality, hata hawajijui wao nani. Wakiambiwa twende hivi, twende, twende hivi, twende, wanafuata masalih, wanafuata mambo ya kidunia. Hawa ni watu dhiafu nufus, wanafuata. Sasa hivi kukazuka dini mpya nyingine ya kuabudu ndege, kuabudu njiwa, kuabudu kurabu, watu watafuata. Leo leo kukazuka, tafuata watu. Kama mnavyosikia ikhwan na mnavyoambiwa kila siku, kunazuka dini hii, kunazuka dini hii, mara kuzuka dini hii, mara kwa sema kunazuka watu wasema hakuna dini kabisa, na watu wanafuata. Hakadha. Kwa hivyo huyu alipozungumza maneno haya Amr ibn Luhay akapata wafuasi na baadhi ya watu wakampinga. Mpaka akatungwa mashairi, watu wakamkejeli na watu wakamshambulia Amr ibn Luhay kwamba umeleta wewe mambo, ukameleta aliha hapa katika mji wa Makkah wakati ambao kulikuwa hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilahan wahidan. Mashairi marefu takriban beti kama 10 au 7, wakati pengine hauruhusu, tutataka kumaliza haraka haraka kisa hichi, tufike pale mwisho tunapotaka. Inshallah Ta'ala tukipata wasaa tutakuja kuwasomea zile abiyat. Kwa hivyo akashambuliwa Amr ibn Luhay, lakini kadhalika akapata wafuasi wa kumfuata. Tusimame hapa katika utawala wa Bani Khuzaa, tutaendelea inshallah taala baada al-adhan. Kabla tujakamilisha maneno haya ayu ikhwa, Mzee wetu ndugu yetu Al-Akhsami, Sheikh Sami sasa hivi alikuwa hapa. Alikuwa anatukumbusha masala ya kisa cha kuchinjwa kwa Ismail alayhi salam, amri ya Ibrahim kumchinja mwanawe Ismail alayhi salam. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Anasema kwamba hatukukitaja hiki kisa wakati tunapozungumzia maneno ya Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi salam. Na sababu yake ayu alikhwa ni kwa sisi katika haya maneno yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho tulikuwa tunasoma hadithi ya Abdullah ibn Abbas fi sahih al-Bukhari. Na katika hadithi hii haikutajwa kisa cha Ibrahim kumchinja mwanawe Ismail alayhi salam. Kwa hivyo tumeshika ile riwaya ya Ibn Abbas peke yake, sababu lengo na madhumuni ilikuwa ni kuelezea masala ya kujenga al-Kaaba. Tamam? Lakini pale katikati yako masala ya Ibrahim alayhi salam kwamba alipokuja kumwambia mwanawe na kumpa mwanawe yale maneno kama Qur'ani ilivyotuelezea kwamba aliona katika usingizi, inni ara fil manam anni athbahuka fanzur madha tara. Haya yalitokea kadhalika miongoni mwa yale yaliyojiri baina ya Ibrahim na Ismail alayhi salam. Kwa hivyo inshallah tukifika wakati wake kule katika maneno yanayohusu Ibrahim na mwanawe kule mbele, pengine inshallah taala tutakuja kueleza kwa kirefu. Lakini hatukutaja kwa sababu riwaya ya al-Bukhari fi riwaya ya Abdullah ibn Abbas fi sahih al-Bukhari lam tadhkur hadhihi riwaya mas'alata dhabhi Ismail alayhi salam. Tamam Sheikh Sam? Naam, asante. Twende mbele ya ikhwan. Tuko kwa Khuzaa. Khuzaa wakatawala Makka muda waliotawala. Kisha akaja bwana mmoja Makka pamoja na kabila lake ambaye jina lake anaitwa Qusay. Qusay bin Kilab. Qusay bin Kilab alipoingia Makka, na yeye akifika Makka akawakuta Khuzaa wako pale, wakati ambapo utawala wao tayari pia umeanza kudhoofika. Wakapambana katika yale mapambano ambayo kawaida yanatokea baina ya makabila, wakaweza kuwaondoa Khuzaa na wao pia wakaondolewa. Kwa hivyo kama Jurhum walivyoondolewa wakaregeshwa Yemen, Khuzaa nao kadhalika wakatolewa pale katika mji wa Makka, faujlu wakatolewa pale, wakatawanyika, wengine wakarudi Yemen, wengine wakaenda katika miji mingine. Kwa hivyo alhasil aliyetawala sasa Makka baada ya Khuzaa akawa ni Qusay bin Kilab, yeye pamoja na watu wake. Huyu Qusay bin Kilab akatawala Makka na akaleta uongozi Makka na akaanza kujenga sasa mji wa Makka katika kubadilisha Makka kuwa ni mji kamili, na akakusanya matumbo ya Makureish pale Makka, akawaita wote makabila ya Quraysh pale Makka. Baada ya kwamba ametawala pale Makka na akaanza kujenga Makka katika kujenga katika hali ya kuwa ni mji, baada ya kuwa ni Makka zamani ilikuwa ni makabila yanaishi katika yani kama mitaa mbalimbali. Sasa alipokuja Qusay bin Kilab akaikusanya hii miji yote, akatengeza Makka kuwa ni mji mmoja. Baada ya kuikusanya Makka kuwa ni mji mmoja, akaweka nyumba ya halmashauri pale Makka ambayo akaipa jina la Darun Nadwa. Daru an-Nadwa ambayo ilibaki hiyo katika tarehe ya Jahiliya mpaka wakaja Makureish. Ikawa Makureish kila wanapofanya mambo yao, wanapotaka kuchukua uamuzi wa jambo fulani, wanakwenda kukutana Daru an-Nadwa. Daru an-Nadwa aliyoianzisha ni Qusay bin Kilab. Yeye ndiye alianzisha Daru an-Nadwa. Kwa lugha ya kileo tunasemaje, kama nyumba gani vile? Nyumba ambayo mashauri yote yanafanywa pale ndani. Kila kitu, mawazo, maamuzi, nini, kila kitu, mambo yote, mambo yote ya utawala, mambo ya uchumi, mambo yao yote pale Makka yanachukuliwa uamuzi pale katika Daru Nadwa. State House. Haya, Parliament, State House, majina mbalimbali. Lakini alhasil hii ikawa inaitwa Daru Nadwa ambayo Qusay bin Kilab alianzisha. Kisha Qusay bin Kilab akakusanya yale matumbo ya Quraysh. Matumbo ya Quraysh ni matumbo gani? Ili tujue matumbo ya Quraysh ikhwan, ni muhimu kumjua Quraysh mwenyewe ni nani. Sasa sisi mara nyingi tunasikia Quraysh, Quraysh, Quraysh. Quraysh ni mtu ikhwan. Quraysh ni mtu ambaye jina lake anaitwa Fihr bin Malik. Fihr bin Malik. Katika ile nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisoma, kuna mmoja katika babu zake anaitwa Fihr bin Malik bin Fihr bin Malik. Katika riwaya ya wanazuoni iliyo na nguvu zaidi. Iko riwaya nyingine inasema la, Quraysh ni An-Nadhr bin Kinana. An-Nadhr bin Kinana, lakini mashuhuri zaidi ni kwamba Quraysh ni Fihr. Sasa huyu Fihr, yale matumbo yake, yani wale wana watoto wake ndio wanaotengeza makabila ya Maquraysh. Kwa hivyo Qusay akawakusanya, Alipokusanya akawaganyia mamlaka ya Makkah na utawala wa Makkah. Akawaambia nyinyi mtakuwa ni masuul wa kazi fulani, na nyinyi mtakuwa masuul wa kazi fulani, na nyinyi masuul wa kazi fulani. Akagawanya zile kazi za Makkah, na yeye mwenyewe Qusay akajihifadhia kazi nne. Yeye mwenyewe akazuia kazi nne, hizo hakuzitoa. Akawapa wote makabila ya Quraysh, akawapa kazi zao. Nyinyi mtakuwa kazi fulani, nyinyi mtakuwa kazi fulani. Kazi nne ambazo ni ashraf al-a'mal akazibakisha kwake Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b. Kazi nne zenyewe ni kama zifuatazo. Kazi ya kwanza ni asidana. Asidana ni kazi ya riayatul Kaaba, ni kazi ya kuichunga al-Kaaba na kuilinda al-Kaaba na kuiangalia al-Kaaba na kuiosha na kuiangalia kwa kila namna na kwa kila njia. Hii yaitwa asidana. Kazi ya pili asiqaya, kazi ya tawzi' au tawfir alma li zairi Makkah, kazi ya kuganyiza maji kwa wale wanaozuru Makkah. Wale wanaoingia Makkah hasa Bait al-Haram na Masjid al-Haram wanapewa maji. Sasa ile sharaf ya kuwapa watu maji na utukufu wa kuwapa watu wageni wa nyumba tukufu ya al-Kaaba kuwapa maji, akaizuia yeye. Hii inaitwa siqaya. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kazi ya nne ni kazi ya tatu ni kazi ya ar-rifada. Kazi ya ar-rifada ni kazi ya tat'im an-nas fi ayami Mina, ni kazi ya kutoa chakula bure kuwapa watu siku za Mina. Tangu wakati wa jahilia kuna mambo ya Mina na mambo ya haji, ikawa katika yale mabaki ya dini ya Ibrahim alayhi salam, katika yale mabaki. Kwa hivyo katika siku za Mina watu wakawa wanapewa chakula. Hii kazi ya kupewa chakula bure kadhalika inasimamiwa na Qusay bin Kilab. Na kazi ya mwisho ni kazi ya al-liwa ya nne. Kazi ya al-liwa huwa aqdu raya tahta al-hakim au al-imam au sheikh. Ni kazi ya kufunga bendera ya yule kiongozi anayesimamia na anayetawala. Na bendera yenyewe kulikuwa si bendera ambayo ina chapa kama vile bendera zile leo zetu tunazozijua, kuna choro marangi na nini. La, bendera hii inakusudiwa hapa mara nyingi wakati ule wa zamani wa jahilia ilikuwa bendera mara nyingi ni kanzu ya yule kiongozi, kanzu yake. Ikikosekana kanzu ni kilemba chake, inafungwa na iwekwa juu kabisa, ile kanzu yake inajulikana, hii ni kanzu ya Qusay bin Kilab. Ndio ilikuwa bendera ya ikhwan. Tumeelewana vizuri? Wazi? Hizi kazi nne Qusay bin Kilab akazibakisha kwake. Baada ya hapo Qusay bin Kilab naye akaondoka duniani. Kuondoka duniani akapasia utawala wa Makkah, akampasia mwanawe ambaye alikuwa ni mkubwa kati ya wanawake wa watoto wake, ambaye anaitwa kwa jina Abdud Dar. Abdud Dar. Abdud Dar alipofariki, utawala wa Makkah ukarudi kwa ndugu yake Qusay bin Kilab ambaye jina lake ni Abd Manaf. Abd Manaf alipofariki, utawala wa Kaaba na hasa hizi kazi nne ambazo tumezitaja, ma hiya asidana wasiqaya warifada walliwa. Hizi kazi yule anayezishika ndio yeye masul wa Makkah, yeye ndiyo kiongozi wa Makkah, hizi kazi nne ukizishika. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawashambulia Quraysh katika Qur'ani, anawajibu, aliwapa maneno, aliwashambulia katika uongozi wao ndani kabisa kwenye uongozi. Aliwaambiaje? Aliwaambia aj'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Unaona mashambulizi makali ndani ya uongozi wao, akawashambulia. Ndio maana tuelewe haya matamshi yalikuja vipi ndani ya Qur'ani. Kwa nini Allah alikusudia hasa akasema siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram? Sababu hizi ndizo zilikuwa kazi kubwa ambazo wale watawala wanazozisimamia. Tulimeelewa vizuri ikhwan? Haya. Kwa hivyo Abd Manaf alipoondoka na yeye akamwachia mwanawe ambaye ni Hashim. Hashim alipoondoka utawala na uongozi wa Makkah na hizi kazi nne akamwachia Abdul Muttalib. Ikabaki uongozi na usimamizi wa Al-Kaaba. Usimamizi wa Kaaba kwa hizi kazi nne ukabaki katika Abdul Muttalib mpaka siku za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utaendelea kubakia hivyo ila yaum al-qiyama.
Mpaka siku za alizotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika tunasema yaum al-qiyama kwa sababu kuna maneno ambayo yanahusiana na yale maneno ambayo tumesema kwamba ni jawabu. Na yaum al-qiyama tunayokusudia hapa ayu alikhwa ni kuwa kabla ya kiyama Kaaba kama mnavyojua katika hadith itabomolewa na kuharibiwa. Kwa hivyo mpaka ifike wakati huo, na wakati huo ukifika maana yake ni kwamba tayari kiyama kiko tayari. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam alisema kwenye hadith, yahdimu al-Kaaba dhusuwaiqataini min al-Habasha, al-hadith al-Bukhari. Atakayebomoa na kuivunja Kaaba ni mtu ambaye dhusuwaiqatain, hii ni wasf li hadha al-insan min al-Habasha, ni watu wa Habasha atakayekuja kuibomoa al-Kaaba na kuivunja. Tumefahamiana vizuri ikhwan. Kwa hivyo Kaaba mwisho wa kwisha kabla ya qiyam saa, wakati ambapo kutakuwa hakuna tena Uislamu. Na maana yake kwamba hakuna tena Uislamu, hakutobakia mtu anayesema la ilaha illa Allah, hakuna kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaaba inayo tena kazi, haina kazi, tuhdam. Kaaba itabomolewa. Hii Kaaba al-musharrafa ayu al-ikhwa, al-hadith al-Bukhari. Sasa tufahamu maneno mazuri ambayo nitayaunganisha pamoja na wakati uliobakia, nitayaunganisha na yale majibu ambayo ilikuwa tumeyasema. Sasa Ibn Hajar al-Asqalani kule katika sahih, katika Fathul Bari, alipokuwa anafafanua na kuelezea na kusherehesha hii hadith ya Bukhari inayosema yahdimu al-Ka'ba dhu suwaiqatayn min al-Habasha, akasema Ibn Hajar al-Asqalani ayu al-ikhwa al-Hafidh, madha qala? Anasema waqad waqa'a qabla dhalik, na kushatokea kabla ya hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatatokea. Kabla ya hapo yashatokea waqa'i' kathira, matukio mengi yashatokea kabla ya haya aliyosema Mtume alayhi salatu wasalam, kubomolewa kwa al-Kaaba na kuharibiwa. Kaaba itabomolewa na kuharibiwa. Sasa kabla ya hapo Ibn Hajar anasema kushatokea matokeo mengi. Min a'dhamiha, miongoni mwa hayo matukio mengi yaliyotokea, tukio kubwa kabisa ma waqa'a, ni yale yaliyotokea min al-qaramita, kupitia kwa watu wanaoitwa Qaramita. Tushawahi kuwataja hapa, kiongozi wao yule alikuwa Abu Tahir. Baada 300, baada ya miaka 300 Hijria, haithu dakhalu al-Masjid al-Haram, pindi walipoingia al-Masjid al-Haram, qatalu faqatalu al-muslimin, wakawaua waislamu wengi sana. Wahum yatufuna bil bait, na waislamu walikuwa wanafanya tawaf bil bait al-haram. Maelezo marefu ayu alikhwa. Kwa hivyo wakawaua, waqala'u al-hajar al-aswad, wakalingoa hajar al-aswad kutoka kwenye Kaaba hawa Qaramita. Tukio hili limetokea baada al-mi'ati athalitha, baada ya miaka 300 Hijria. Wakalingoa lile al-hajar al-aswad, wakaenda nalo, wakakaa nalo, famakathu ma'a, wakakaa na hili hajar al-aswad muddatan tawila, muda mrefu. Fi baadhi riwayat miaka 20 na wamekaa nalo, katika baadhi ya vitabu vya wanazuoni wa hadith na tafsir, muda wa takriban miaka 20 na wamekaa nalo lile hajar al-aswad. Maana yake kwamba al-Kaaba wakati huo halina hajar al-aswad, mpaka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ikapita kwamba lile jiwe lirudi na liregeshwe kule kutoka kwao. Mazungumzo marefu, pengine wakati sasa hivi hauruhusu kueleza ilikuwaje lile jiwe likarudi hajar al-aswad. Lakini mahallu shahid sasa ikhwan, jawabu ya haya maneno ni anasema sasa Ibn Hajar baada ya kueleza tukio hili, anasema kullu dhalik, haya yote tuliyoyataja, la yuaridhu qawlahu ta'ala, hayapingani na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Haya yote tuliyozungumza hayapingani na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema kwani hawaoni hawakufar Makkah Makuraish ya kwamba sisi tumeifanya haram hii kuwa ni pahala pa amani. Haipingani. Limadha la yuarif? Kwa nini haipingani? Anasema fa inma waqa, kwa sababu haya yaliyotokea yote yametokea biaidi almuslimin, kwa mikono ya Waislamu. Fahuwa, kwa hivyo matukio hilo ambalo limetokea kupitia kwa mikono ya Waislamu, waliofanya haya ni Waislamu. Kwa hivyo tukio hili lililopitia kwa mikono ya Waislamu mutabiqun, kwa hivyo linakwenda sambamba, linawafikiana Mutabiqun, linawafikiana biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, linawafikiana na kauli hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alisemaje? Walan yastahilla hadha albayt illa ahlu, hakuna atakayehalalisha nyumba hii isipokuwa watu wake. Hakuna atakayehalalisha nyumba hii. Kuihalalisha kivipi? Kuihalalisha sababu albayt alkaaba yusamma albayt ايش? Alharam, ni nyumba ya haram. Nyumba ya haram maana yake kuna mambo mengi yaliyoharamishwa pale ndani yasifanywe. Sasa watakuja watu watakaokuja kuhalalisha yale yaliyoharamishwa fi almasjid alharam, man hum? Ahlu, ni watu wa nyumba hii, na watu wa nyumba hii ni Waislamu. Kwa hivyo yakatokea yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqu al-masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo hapa Mtume alayhi salatu wasalam istihlal albayt hazungumzii masala ya kuibomoa. La, kubomoa nyumba ya Kaaba na kuivunja nyumba ya Kaaba, hili Mtume alayhi salam ashatubainishia na ashatuambia mpaka nani na ni watu gani. Al-Habasha. Thumma ta'ti al-Habasha, alafu atakuja Habasha. Katika hii hadith inayosema walan yastahilla al-bayt illa ahlu, al-hadith alladhi rawahu Ahmad wa Ibn Majah min hadithi rawahu Ahmad ibn Hibban, rawahu Ahmad ibn Hibban min hadithi Abi Huraira kadhalik. Kwa hivyo hii hadith Mtume alayhi salam ndani yake pale pale akaeleza baadaye watakuja al-Habasha wataiharibu hii nyumba ya Kaaba, la yu'mar ba'dahu abada. Wa baada kuiharibu hii nyumba na kuibomoa haitajengwa tena milele na kamwe mpaka kusimama kiyama. Hakuna tena kuijenga nyumba al-Kaaba. Tumefahamiana vizuri ikhwan mpaka hapo. Kwa hivyo hapa tulipofika ndipo tunaona pale bin Abdul Muttalib walipokuwa ni wao ndio wasimamizi. Sasa kumaliza kabisa hiyo alikhwa, ili maneno haya tusiyabakishe yakiwa kidogo hayakukamilika, kwa sababu tutatoka na fahamu ambazo haziko sawa. Kwa hivyo tukamilishe maneno machache yamebakia ikhwan, tanuia radhi kidogo kwa wakati. Kwa hivyo lakini na nahofia msije mkatoka na fahamu ya kwamba nyumba ya Kaaba imebaki katika shirki. Tumalize haya maneno ikhwan, maneno machache yaliyobaki. Uongozi na usimamizi wa Kaaba ukarudi katika kwa mikono ya Bani Abdul Muttalib. Sasa ukaendelea hivyo mpaka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina akaingia Makkah. Alipoingia Makkah fatihan, akiwa anafungua mji wa Makkah, anauteka mji wa Makkah. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama in sha'a Allahu aminin idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja inna fatahna laka fathan mubina. Aya zote hizi zinazungumzia kuhusu fathu Makkah. Kwa hivyo akaingia mji wa Makkah fatihan muazzaran azizan kariman sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada kuwa wamemtoa miaka nyuma wakiwa wamemdhalilisha na wakiwa wanajaribu kumteza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mutimmun nura katika kila mambo ya dini na katika kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipitisha. Aliporudi Makkah akaingia mji wa Makkah, kama mnavyojua, tunasema kwa mukhtasari, pengine kisa hichi baadhi yenu wanajua masala au kisa cha fathu Makkah. Alipoingia pale fathu Makkah, ayu alikhwa, ayu sana min alhijra, athamina min alhijra, ahsante. Alipoingia mji wa Makkah ikhwan, amezungukwa na wale kufaru Makkah Quraysh, wote wako pale. Wote wametuliza miili yao, vichwa vyao viko chini, nyuso zao ziko chini, hali ya hofu na hali ya ru'b, na kicho kimewaingia. Yule yule ambaye juzi miaka iliyopita walikuwa wakimdhalilisha na wakimfanya ni mnyonge, leo anaingia akiwa ni aziz, leo anaingia akiwa na nguvu na akiwa na jeshi kubwa, jeshi la watu 10,000 anatoka nalo kutoka Maka, 10,000 muqatil. Hapa ambayo nini nao kama nyinyi ni waume wote wakainamisha vichwa ndani ya mji wa Maka. Akaingia mji wa Maka akasema yale maneno ambayo aliyasema kama tulivyoeleza kule nyuma, man dakhala baitahu fahuwa amin, man dakhala almasjid alharam fahuwa amin, man dakhala baita Abi Sufyan fahuwa amin, isipokuwa watu watano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa watano wauawe, hata kama wamejiangika na al-Kaaba wauawe. Wale waovu wao katika wao kabisa wauawe. Mmoja wao ni Uqba bin Abi Mu'ayth. Mnamkumbuka Uqba ya ikhwan? Yule tulisema katika darasa iliyopita alikuja akamwagia Mtume alayhi salatu wasalam yale ule uchafu wa ngamia, sala jazur.
Uchafu wa ngamia, yule ngamia anapozaa sasa ile yale matumbo yake na yale mambo yanayotoka yale pamoja na kuzaa, ndio aliochukua Uqba bin Abi Mu'ayth akamwagia Mtume juu ya kichwa chake wa huwa sajid. Hawa watano la amana lahu, hawana amani, wauawe aina wujidu. Sasa Mtume alipoingia pale Kaaba, ayu alikhwa, Kaaba imejaa masanamu, Kaaba imezungukwa na shirk. Ile nyumba ambayo babu yake Ibrahim alayhi salam asasahu ay hadha albayt ala usus at-tauhid wa ala ibadati Allah tabaraka wa taala wahdahu, tahira baiti litaifin wal akifin. Sasa akaingia pale Kaaba. Alipofika pale Kaaba ikhwan, fa amara bi Uthman ibn Talha, akatoa amri aletwe Uthman ibn Talha, sahaba huyo ikhwan, Uthman ibn Talha. Akaja Uthman ibn Talha akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, nipo ufunguo wa Kaaba. Ufunguo wa Kaaba uko katika mikono ya Uthman ibn Talha. Akampa Mtume alayhi salam ufunguo wa Kaaba. Fa amara bil Ka'bati fafutihat, akatoa amri al-Kaaba ikafunguliwa. Fa amara bi an tuksar al-asnam ma fiha min al-asnam, akatoa amri waingie pale waume muqatilin wavunje bomoe masanamu yote yaliyoko ndani ya Kaaba. Kwa hivyo kulikuwa na masanamu mpaka ndani ya Kaaba kuliwekwa masanamu ikhwan, sio nje peke yake, mpaka ndani kukabomolewa masanamu yote yaliyokuwa pale ndani yakatolewa. Na huku wanasema waqul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Baada ya hapo washatolewa wale masanamu wote, nyumba ishasafishwa ndani ya Kaaba. Thumma dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Kaaba al-musharrafa, kisha akaingia Mtume alayhi wasallam ya Kaaba, yeye huwa wa Usama bin Zaid wa Bilal bin Rabah, yeye na Usama na Bilal. Walipoingia hawa peke yao, wa ughliqa albab, mlango ukafungwa, wakawa wao peke yao ndani, watu wako nje, hawajui ndani kunafanyika nini. Fadakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thumma salla rak'atayn. Tunasoma riwaya ya Bilal bin Rabah, riwaya ya Usama bin Zaid ni masala khilafia tunaiacha ikhwan. Fa Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu anasema akaswali rak'a mbili baina ya amud zile mbili zilizoko ndani ya Kaaba, nyuma kuna amudi tatu, baina ya zile amudi mbili akaswali rak'a mbili. Thumma ba'da dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kabbara fi zawaya albayt, akaleta takbir katika zile nguzo za nyumba ya Kaaba. Thumma fataha albab, kisha akafungua mlango wa Kaaba. Wa masaka bi jiwari albab au bi amudi albab, akashika zile kuta mbili au pembe mbili za nyumba ya Kaaba, mlango wa Kaaba, babu al-Kaaba, akasimama pale akashika zile kuta mbili za mlango wa Kaaba, wa huwa qaim, na huko amesimama anawaelekea kufar pale kwenye Masjid al-Haram. Ndipo pale akawaambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Haya maneno akiyasema Mtume amesimama ala babil Kaaba, ashasafisha yale masanamu yote yaliyoko ndani. Ndio pale wakamwambia akhun karimun wa ibn akhin karim. Mtume alayhi salam akamwambia idhhabu fa antum atlaqa, mpaka mwisho wa hadithi hii. Mtume alayhi salam akatoka baada ya pale akafunga mlango wa Kaaba, akachukua ufunguo akamkabidhi Uthman ibn Talha, akamwambia khudhuha, chukueni, khalidatan talida, chukueni ufunguo huu wa Kaaba. Khalida, utabakia kwenu usimamizi wa Kaaba, talida, milele na milele, la yanzi'uha ankum illa dhalim, hakuna yoyote atakayechukua utawala huu na usimamizi huu, sidana, si sidana al-Kaaba, hakuna atakayejaribu kuwanyang'anya na kuwachukua isipokuwa ni dhalim. Kwa hivyo ndio maana ukabakia sidanat al-Kaaba fi Bani Abd al-Muttalib ila yaumina hadha. Uthman bin Talha ni katika kabila la Bani Abd ad-Dar, na Abd ad-Dar anatokamana na Qusay bin Kilab. واضح يا الإخوة؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله.